Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan tayyiban mubaraka fihi alwahdah. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salata tuftatahu biha min jami'i alkhairati walfadilat wal arzaq. Sallu alayka ya Rasul Allah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya Habib Allah. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kusomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wakaribisha tena katika channel yenu bora Mtoro Online TV au Masjid Mtoro Online TV, channel ambayo imesheheni ilmu, wahadhiri, madai na maulama waliokuwa wengi. Ni mimi ndugu yenu Al-Habib Al-Sharif Al-Doktor An-Naqshbandi An-Naknawi. Hayakallah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Siku hii tukufu ya leo, anwani ya darasa letu, darasa angalizo, darasa maarifa, darasa tanbih, darasa ambayo itamtoa mtu katika sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ni mwendelezo wa anwani inayosema panga la wachawi au upanga wa wachawi. Panga la wachawi au upanga wa wachawi sehemu ya pili. Walillahi alhamdu, anwani hii ya panga la wachawi na anwani ya wachawi ni hatari sana katika ulimwengu ambao nimeuzungumzia uliojificha. Wachawi ni ulimwengu uliojificha, au watu ambao waliojificha, au watu ambao wanafanya kazi zao pasipo kuonekana katika mazingira ya hali ya kawaida. Viumbe hawa ni wanadamu, inawezekana alkadhalika wakawa ni majini katika mashaitani. Na viumbe hawa vile vile wanaweza wakawa ni ndugu yako, baba yako, mama yako, mama mkwe, baba mkwe, mtoto, mume, mke, shemeji, jirani ama ndugu wa karibu yoyote. Anaweza kuingia katika chama Hizbu As-Sihriya, chama cha kichawi kwa kujijua au pasipo kujijua mwanzoni fil bidaya. Na chama hiki ni kibaya sana, fana iyadh billah, cha uchawi ni chama ambacho kimewafilisi baadhi ya watu wengi, wamefilisika kutokana na uchawi sihar. Na kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha yao, utu wao, haiba zao, kazi zao, biashara zao, muonekano wao na maisha yao ya kawaida yamedidimia na kupotea na kudhalilika dhidi ya vituko na vitimbi na harakati chafu za wachawi alayhi laana. Mwenyezi Mungu awape laana wachawi isipokuwa mpaka watapotubia. Hawa viumbe kwa baadhi ya watu wengi huwa hawaamini, hasa vijana wa kileo, wale ambao hawana upeo mzuri katika dini na kusudia ilmu, na wale ambao hawajaona majanga na matatizo na maafa familia ama jamii waliopata misukosuko dhidi ya uchawi. Atakwambia uongo, ni ukhadai, jambo ambalo halipo, ni uvumi tu, kwa sababu hawaonekani. Na huo uchawi katika macho ya kawaida hauonekani. Ataamini vipi mtu? Hawezi kuamini mtu ambaye wa hali ya kawaida. Lakini katika Qur'an al-Karim, hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na salafi salih watabi watabi'in wal aimma, maelezo yapo ya kutosha. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipotaka kufanywa mabalaa na vitimbi na Firaun, na Firauni akawakusanya wachawi kwa ujumla wake ndani ya nchi ya Masir. Kwa zama hizo vitimbi vya uchawi vilifanyika kwa Firauni alayhi laana, kumdhuru, kumjeruhi, kumdhoofisha Nabiullahi Musa, lakini alikuwa pamoja na Allah na Allah akamnusuru. Kuna kauli ndani ya Qur'ani al-Karim inasema, la yuflihu sahiru haithu ata, Afanikiwi mchawi kwa namna na sampuli na vitimbi ambavyo anaweza kuja navyo. Bimaana hapa uchawi unatambulika, na Nabii Musa alifanyiwa uchawi na Firaun dhahiran shahidan, lakini hakufanikiwa kwa idhini ya Allah jalla wa ala. Hii inaonyesha ishara tu ya wazi ya uchawi hupo. Hata mitume ya Mwenyezi Mungu walijaribiwa. Katika nchi ya Babel, Iraq ya sasa, mji mkuu ni Baghdad au Mesopotamia au Babel kwa lugha ya kizamani. Hii nchi pia ilibahatika kushukiwa na malaika katika sura ya kibinadamu, wakafunzwa wanaadamu uchawi na wakaambiwa huu utafarakanisha watoto wenu, jamii zenu, mali zenu pamoja na ndoa zenu, na haya mazuri mkiyafanya yanasaidia kutengeneza maisha yenu. Kwa hiyo kwa Muislamu atambue kwamba uchawi upo na umefunzwa, na lengo la kufunzwa ni mtihani, lakini haimaanishi wewe ujifunze uchawi na hujue uchawi. Imethibiti kwenye Qur'an katika Surat al-Baqara, wale malaika walikuwa wanawaambia sisi tunawafundisha, inama nahnu alfitna, lakini sisi kwenu ni mtihani. Haya tunawafundisha kwenu nyinyi ni mtihani, ni majaribio kwenu. Fala takfur, na msikufuru kumkufuru Allah azza wa jalla. Lakini ikapindukia baadaye wao wakapata mafunzo ya kishetani katika uchawi. Nateta dondoo na natoa dondoo za kuthibitisha uchawi Qur'ani unautambua na upo. Kwa wewe Muislamu usiojua na usiofahamu na ambaye wewe sio Muislamu vile vile, na ulifunzwa na malaika maalum katika ardhi ya Baghdad, Iraq. Kisa ni kirefu, asbabu nuzuli ya aya ni ndefu, ni maelezo ya kitaaluma, lakini mahalu shahidi tosheka kwamba sihar Qur'ani unautambua uchawi upo na walifunzwa wanadamu, ila wewe usijifunze fani hiyo, haifai kabisa, ni haram na ni kufuru mbele ya Allah azza wa jalla. Sasa wachawi hawa wana mambo mengi, wana vituko vilivyokuwa vingi na wana madhila na madhara yaliyokuwa mengi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa bahati mbaya amepata madhara ya kichawi ya kisihar, na si yeye mpaka masahaba wake, yani wanafunzi wake. Hii imetokea na ndio maana ya asbabu ya aya kushuka surati an-Nas wa surati al-Falaq, qul a'udhu birabbin nas ila akhir al-aya, ikimaanisha kila aya moja ilikuwa inafungua fundo moja la kichawi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihar kwa maana ya uchawi na Labib ibn A'sam. Maneno haya ameandika na ameandikwa kwenye As-Sarim al-Batari fi tasaddi au fi tasidi sihrat al-ashrar, na ni maneno ambayo yamethibiti katika sunna, na si mara moja, si mara mbili, wala si mara tatu. Kwa jambo hili lilipo, na hawa wachawi wapo, viumbe wabaya, mafidhuli, mabaladhuri, mahutama, kwa kuyafanya madhila na mabaya dhidi ya wanadamu wenzi wao pasipo kujijua. Leo utamkuta mtu amesoma ilmu nzuri, kwa maana diploma, degree, masters, PhD na kadhalika, lakini anakuja kuhusudiwa kuwa ni taishul aqil, anapata maradhi ya kurogwa, mwandawazimu, anakebeiwa, akitafuta kazi, interview anafanya haitwi, namba za simu anaacha, afanikiwi. Ikitokea bahati mbaya, basi kwa bahati mbaya huwa ndani yake panahusika na watu wenye husda, kwa maana ya wachawi. Hili jambo lipo, na hasadi hii ya kichawi, chuki hii, si lazima awe mwanadamu, hata mashaitani wa kijini pia ni wachawi. Kwa bahati mbaya wengi ili huwa hawalielewi, wanamtuhumu mwanadamu tu, mpaka na majini pia vile vile anaweza akakuhusudu, akakufanyia hasadi wal ain. Haya, utamkuta mtu ana maradhi vichomi, ana maradhi sijui ya ganzi, vijidudu, bakteria, virus mbalimbali, amepima hospitali mbalimbali duniani, fi kulli makani ghayat almunaha, lakini vile vile hajapata ponyo, hajapata dawa, hajatibika na tatizo bado halijaondoka. Wako ambao wana maruhan, wana maifiriti, wanapandisha, wamezunguka kwa mawalii, kwa masharifu, kwa kutubu al-aqtab, tabibu atbab, ilaj, wanatafuta tiba za majini yao waliokuwa naye, Maimuna, Makata, bedui, cheketu. Lakini ikiwa cheketu wa kichawi kaandaliwa kichawi, hii sehemu inakuwa ni ngumu mno. Mtu huyu anadhalilika na maradhi anakuwa nayo na ponyo anakuwa hajalipa, na maradhi mbalimbali ya kijamii, maradhi ambayo hayaeleweki wala hayafahamiki. Wachawi wanaweza kumzushia mtu na kumtengenezea mtu ugonjwa usiojulikana, au ugonjwa huu ukipima unaonekana umeathirika, lakini ukienda sehemu nyingine unaonekana una athari katika mwili wako. Hivi ni vitimbi na ni vituko vya wachawi pasipo kujijua, wala hujamkosea, wala huna mabaya naye, huna ubaya naye, huna chuki naye, huna madhara na yeye, ni chuki tu, hasadi. Kwa sababu mchawi yeye ni chuki tu. Ukiwa nacho anakuchukia, ukiwa hauna anakuchukia. Ukiwa mwema kwake ni mbaya, na ukiwa mbaya zaidi ya mbaya. Ni viumbe ambao kazi yao ni kuharibia watu maisha, kuharibia watu mtazamo, kuharibia watu vyanzo vyao vya msingi vya riziki, kuharibia watu akili zao, maarifa yao, ilmu zao na haiba zao. Kiujumla hawa wako kwa msaada wa shetani, kundi la shetani Ibilisi mal'un alayhi la'na. Na kundi hili ni baya zaidi kwa sababu halionekani. Bahati mbaya watu wanaswali, tunaishi nao, ndugu zetu wanaenda mpaka hija, wengine ni wasomi wazuri wa Qur'an, wengine ni wanazuoni baadhi tu, yani watu unawaona kwa sura wameshika dini, baadhi yao, sio wote. Na mtu mwenye kushika dini hawezi kuwa mchawi, mwenye kumjua Allah hawezi kuwa mchawi, mfanya ibada iliyokuwa sahihi tahiran tayyiba hawezi kuwa mchawi, haji mzuri mwenye kwenda hija hijjatal mabrur hawezi kuwa mchawi. Lakini kwa bahati mbaya, mimi utafiti nimeufanya, sio naropoka na sio naongea, na uhakika, na nimefanya research na nimefanya ithbati. Tunao hawa watu na wapo. Na kama fani hii huijui utalaumu tu nje au utaongea kwa kulalama. Lakini sisi wenye fani ya sihir, fani hii ya kutafiti magonjwa ya kichawi na wachawi wenyewe, hawa watu wapo na tunao katika mitaani kwetu, majumbani mwetu na maisha yetu ya kawaida. Laini, ucheka, marahim, mataib, lakini nafsi zao ndani zimeathirika na maradhi ya kichawi na ni wachawi kweli kweli. Kwa kuthibitisha mchawi ni kiumbe mbaya asiyofaa na hana maana katika dini, mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi ya 1460, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema haddu sahir darbatun bisayfi, haddu sahir darbatu bisayfi, hukumu ya mchawi ni kuuawa, hukumu ya mchawi ni kukatwa kichwa, hukumu ya mchawi ni kupigwa panga mpaka kufa. Ikithibitika ni mchawi, ana vifaa vya kuroga na ameroga, ana vifaa vya kichawi, imethibiti kwa ushahidi uliokuwa sahihi, alqadhi alhakim katika dola za Kiislamu, nchi za Kiislamu, na imethibiti kwa ushahidi, huyu anauawa yaumul jumaa, baada salatul jumaa. Huu ndio Uislamu. Ina maana Uislamu unamtenga mbali mchawi. Haddu sahir darbatu bisayf. Wengine kauli hii wanasema ni hadithi marfu', na kuna baadhi wanasema ni hadithi mawquf. Walillahi alhamdu, mahallu shahidi kwamba ni haddu sahir darbatun bisayfi. Kauli ya Imam Malik na Ahmad, Mwenyezi Mungu awarahamu, na Imamu Abi Hanifa wa Imamu Shafi'i dhidi ya mchawi na madhira yake. Hawa ni aima fil umma, ni fuqahaul umma, wanazuoni wa kisheria waliobobea. Al-Imam Malik Darul Hijra rahimahullah, Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wal-Imam Abi Hanifa Nu'man bin Thabit, wal-Imam Shafi Muhammad bin Idris. Wao wanasema yuqtalu sahir idha katala bihi al-insana, atauawa mchawi pindi itapothibitika kwa ushahidi na yeye aliwahi kumuua mwanadamu yoyote, awe mdogo mkubwa, Muislamu asiyokuwa Muislamu. Kauli hii ni shahid. Ukiangalia katika fatawa za maulama wa Kisuudia, fatawa ambayo inaitwa Nuru ala Darbi ya al-Imam al-Sheikh al-Allama Abdullah ibn Baz, kafafanua kwa kutosha katika Nuru ala Darbi maelezo hayo kwa sahihi kabisa.
Na nimefanyia research kwa uhakika upande huo. Kwa maneno haya mawili au kauli hizi mbili, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli ya maulama hawa wanne aimma fil umma, imethibitika wazi kwamba mchawi ni adui, mchawi ni kisonoko, ni mzandik, ni mnafiki, ni mmalizaji ambaye asiyojitambulisha kwako rasmi na usiyomjua kwa rasmi, bali hujificha nyuma ya mgongo wako pasipo wewe kumjua. As-sahir was-sahira. Kuna kauli ya Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wa arda, katika utawala wake amiri huyu aliwahi kuandika barua kwenda Sham. Sham ni Syria, Syria Damashki ya kisasa, kumpelekea kiongozi wa pale, khalifa wa pale wa Syria, kwamba alitoa amri Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda kwamba auawe kila sahir wa sahira, an yuqtala kila sahir wa sahira, auawe kila mchawi wa kiume na mchawi wa kike akithibitika. Mchawi analoga, ana vifaa vya uchawi. Nuru ala darbi, fatawa ya maulama wa Saudia. Hii imeelezwa na hizi kisa ni sahih, na ni maneno haya si ya kuzushwa, ni maneno ya Sayyidina Umar bin Khattab ambaye ni hadithi mawquf azukinu, ni vitu ambavyo vipo, na yeye kama amiri katika utawala wake alikuwa na haki ya kusafisha mazingira na kutaharisha mazingira dhidi ya wachawi. Lakini sisi hatuishi katika dola za Kiislamu, tuna sheria zetu za kawaida. Lakini sisi kama matabib, na hasa kama mimi tabibu Daktari Alhabib An-Naqshbandi, nimelifanyia zoezi hili, tafiti hii, maono haya, nimeona watu wengi wanaathirika na maradhi ya kichawi Afrika, Ulaya, Arabuni na sehemu mbalimbali. Hata baadhi ya dua unasoma dua zinakuwa hazina kubul, dua hazina khawas. Yule mtu hana mahusiano ya kidua, hana khawas wala kubuli katika dua. Yule mtu anahitajika kwamba ni ibtalu sihar, ima atapike uchawi, uondolewe uchawi. Hii ndiyo dawa wa shifa, ndiyo dawa na ndiyo ponyo kwa mtu kama huyo. Wangapi wamefanyiwa visomo? Wangapi wamesomewa dua? Shamsul Ma'rifa al-Kubra, Manba Usul Hikma, Wasilatu Shafi, Taib al-Asma, Jabal Qasiri, Jaljaluti, Junjumia, Nada Aliya, Salatu al-Fathi, Salatu al-Maghluq bil-Fathi, سحر الغزال، مجاربات بن وزير، غزال الكبرى، إبطال بالسحر، جوشا كبير، جواهر لماع، جواهر النفي، dua vitabu vingi ni akthar. Na mimi navijua, na sikuvijua tu, nimesomeshwa na vitambua, ndio maana navijua, na si kwa kuvitamka tu, la, kwa kuvifahamu nuktan baada nukta. Lakini habari za uchawi ni zingine, huko hazipo. Huko ni habari za majini tu, na habari za khawas, na habari zingine zingine. Habari za kichawi zimefichwa mno, huwezi kuzikuta huko kwa uwazi huo. Hizi habari ni nzito. Sasa baada ya kugundua kwamba wagonjwa wengi na watu wengi wanataabika dhidi ya maradhi ya kichawi, mimi nimeandaa panga la uchawi la kumsafisha mchawi, kumuondoa mchawi, kumhamisha mchawi, kuwapunguza wachawi. Hakiwa hata ndugu yako, hawe hata mama yako, hawe baba yako, hawe ndugu yako, jamaa yako, mwanao, ikithibitika ushahidi upo na tukachunguza ushahidi upo, tuna mambo ya kufanya katika panga la uchawi, na hii ni ilmu ya sirri. Kwanza lazima uelewe panga la kichawi, as-sayfu sahiria, panga la wachawi la sahiruna wasahir. Haya ni mambo ya katika siri, katika ilmu, na ni mambo ya kitabibu. Hapa nimeficha blanketi maalumu kwamba hizi habari za kisiri si za kawaida kawaida. So kanunue kitabu eti shekhe nielekeze, daktari nielekeze, maalim. Haya mambo nayajua mwenyewe na ni fani maalumu. Wewe unaweza kupambana na wachawi? Kutangaza vita na wachawi sio jambo dogo, ni hatari. Unaweza kupoteza uhai na uzima. Hii ni vita. Kwa hiyo sio jambo la kununua kitabu. Hakuna kitabu kinachouzwa kimeandikwa hivyo, au si kuna dua. Hii ni siri mimi naifahamu, min al-asrar fi sihr, ni siri zangu za taaluma yangu. Panga la uchawi, safisha safisha uchawi na safisha wachawi wote. Ukiwa na aibu, ukiogopa, ukiona haya, ukiona madhila, utazidi kuumwa, utazidi kudhalilika, utazidi kufanyiwa dua, utazidi kufanyiwa visomo, lakini jibu sahihi la kutatua matatizo yako na maradhi halipo. Maana wale maadui wanakuzunguka, wale maadui bado wako hai, bado wanakucheka, wanakung'ong'a na wanakuona hujafanya lolote.
Na hakuna kichofanyika. Qur'ani itasomwa, dua, ruqya, vitabu vitasomwa, tayyib al-asma vitasomwa, dua mbalimbali, vitabu vikubwa, lakini ndani yake manfaa yatakuwa ni madogo, kwa sababu bado hujasafisha njia, hujataharisha tariq. Safisha njia kwanza, alafu uangalie mazingira yako vipi. Kwa hiyo panga hili la uchawi ni dawa maalumu, siri maalumu, dua maalumu, kinga maalumu madhubuti dhidi ya wachawi. Tena si wachawi tu, pamoja na wezi yoyote yule. Usikubali kuzungukwa, usikubali kunyanyaswa, usikubali kuaibishwa, na usikubali kuwa mnyonge, unasikitika, unafedheheka mpaka unafikia hatua ya kukufuru na kukata tamaa duniani, eti kwa sababu ya maradhi ya kichawi ama wachawi wananifatafata, wananiloga. Hao sio viumbe wa huruma na wa kuogopa. Hawa hawana huruma, hawana uoga. Washatia viapo vya kula nyama za watu, washatia viapo vya kuwaua watu, kuwadhuru watu, kuwafisadi watu. Na wewe kiapo chako peleka kwa Allah Jalla wa Ala, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ya kwako, alafu uangalie Mwenyezi Mungu atapowafeka na panga la uchawi maalumu ambayo nimeliandaa mimi Alhabibi An-Naqshbandi An-Naknawi. Panga ni hatari mno hilo, panga hilo ni hatari na halitaki uoga. Ukijiona muoga, una wasiwasi, sijui unaona fedhea, una mushkil mushkil, acha hilo panga la kichawi kuhusu, wala habari hizi wewe zisikilize tu, lakini kama unajiamini uko vizuri na unamwamini Allah na huko tayari, insha Allah biidhnillah, wallahi alazim, hili panga ni muhimu la wachawi, ili usiishi kinyonge na usiishi kiuoga. Utalala popote kwa mchawi, utakula popote kwa mchawi, utapumzika kokote kwa mchawi, na utafanya yako popote mbele ya mchawi kwa jambo lolote. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Usikate tamaa, kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Panga la uchawi lipo linakusubiri tu utoe amri na idhini liweze kufanya kazi yake inshallah, kuwasafisha viumbe hawa wabaya, viumbe hawa mafisadi, mabaladhuli, mahutama wanaosumbua maisha yako, ya watoto wako, vijana wako, familia yako, pesa zako na maisha yako, ili wasikutoe kuwa msukule wakakutoa kuwa ndondocha, watoto wako na familia yako wakawa mazezeta wasiojitambua, eti kwa sababu mna hela, mna gari, mna maisha. Tengeneza kinga maalumu ya panga la uchawi na tengeneza kinga maalumu ya kupambana na mafisadi wa kichawi makazini, ofisini, majumbani, pamoja na sehemu mbalimbali, mashambani na popote utapokuwa biidhnillah jalla wa ala. Hawa watu wenye ufisadi, wanafiki, wazandiki na wachawi, kazini, majumbani, familia na kila sehemu wanapatikana. Acha uoga, jiamini, muamini Allah azza wa jalla, kuwa tayari. Haya ndio mapito ya kiduniani na panga linakusubiri, liko tayari kufyeka na kusafisha hawa wote ambao wenye sifa chafu ya uchawi na uzandiki na unafiki na kuchafua haiba na maisha ya watu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.